What's up, good people? Welcome back to my YouTube channel. This is Isaac Insights. Thank you so much for your continuous support. Yes, and good people, leo nimekuwa Kakamega, currently at a place called Ikolomani. Watu wa Ikolomani tumewafikia. We are here. That is Ikolomani sub county. We are here, good people. We are working on a beautiful 3-bedroom house. I started this journey some time back, by the way, and it has been a very nice journey. I know most people have not seen this house, but we started it like some months ago. We first did the foundation. Now we have come back to do the walling, and here it is. I tell you, the project is nice. This is a simple project. Building it from foundation to wall plate, including everything, it has costed our client a total of 1 million Kenya shillings. Yani hiyo iko na hizo material na iko na labor ndani kufikisha hapa. We still have some material on site zenye tutakuwa tunatumia kufanya nini? Kupandisha juu. Victor? Tutakuwa tunapandisha juu. Tuko na hiyo, tuko na hii nini, hii lintel. We are currently working on lintel. Alafu sasa ndio tukishamaliza tuweke mawe ya mwisho, which mawe yetu iko hapa ready. By the way, I am the same guy who supplied these materials here. Hizi mawe kufika hapa. But material, by the way, for those who are in Western Kenya, if I'm in charge of bringing your material, kama mawe inakuja ifike kwa site yako, wahesabu ndio ulipe. Sawa sawa. Wale nimefanya nao kazi wote wanajua hivyo. Let me walk around, I give you a tour, I give you also the planning of the house is just amazing. Kuna marekebisho kidogo yenye ninajua nitakuwa nafanya hapa na nitakuwa nawaonyesha. This is the house, as you can see on this side. Look at that foundation. By the way, we did the foundation some months ago. Lakini saa hii tumeenda vizuri. And also, let me also use this opportunity to thank our client for trusting us. Unajua kuna mahali unaweza enda tu hata ufanye hii foundation, alafu usikie nyumba iliisha. Sawa sawa. But our client pamoja na mama wamekuwa kila wakati wananiuliza, haya sasa sisi tunajipanga hivi, tushaleta hii, tushaleta hii. Na tuko na ninakuwa na hizo updates all the time. So we are working on this project. It's a nice project. I always tell people that building your house is a very nice journey. However, kama hauna mtu mwenye anakudirect venye unaifanya right, sometimes huwa inakuwa na changamoto na inakuwa expensive also in one way or another. Sawa sawa. Let me give you a tour and then Julius atatusaidia measurements za hapa tukimaliza. So we have our veranda here. This is our veranda. It's also an opportunity for our client to see what is going on here. And then we have a sitting room. Look at that sitting room, very spacious. Watu wa Ikolomani leo tuko kwenu, tumewaletea. Angalia hiyo sitting room venye inatoshana. Very spacious. So we have our entry porch there. Then tuko na hii sitting room, as you can see. This plan is somehow different from other plans that we always do, and you will realize that our dining is on this side. Windows for windows. Sasa ndio hizo mawe. Tushaweka madirisha, tuko na dirisha hapa, tuko na dirisha hapa na tuko na dirisha pale. Sawa sawa. So this is our dining. Our dining space is here, and then we have our kitchen here. This is our kitchen. A little bit small, kako kadogo kidogo kwa sababu tuko na pantry na tuko na rear porch. Iko located pale nyuma. Sawa sawa, as you can see. So that is it. That's our kitchen. I know there is possibility nitakuwa ninapanua hii kuwe kubwa kidogo so that our hii serving window inakuwa kubwa kidogo. However, if I was my client, ni venye tu mimi si yeye, but I could have suggested that hiyo entry porch tunaweza itoa na nyuma, alafu hii space yote na hii corridor, I mean hii pantry isonge na huko nyuma, but that's an extension and it comes with cost. So this is our kitchen. I think si ati ni mbaya sana, ni kubwa, iko sawa ukiangalia. And then we have a corridor here. You look here, we have our corridor Taking us to our first bedroom. Here it is. This is our first bedroom. And then we have our washroom here. This is our washroom. However, hii ukuta imewekwa hapa, but hiyo nitafanya adjustments tu kidogo ikuje hapo. Hiyo si ngumu because the team is still here. And then we have another bedroom here. Here it is. Sawa sawa. And then on this side tuko na master bedroom. This is our master bedroom. Here it is. Mambo ndio hiyo venye mnaona, it's en suite. Iko en suite. Ukiangalia hapo imetokea sambamba sana. So currently we are working on lintel. This is a simple 3 bedroom house. Si ati ni ndogo, ni kubwa. Maybe tuwapatie measurement. Tuanze na veranda inapima nini? What by? Nipatie tu hapa, itakuwa imetupatia huko
Hapa ni 17.3,
17.3 by
sitting room 16.9,
16.9. So 17.3 by 17 literally. And then we have our dining here. Tupatie hiyo dining.
12.9 by 9.10,
Twende kitchen, twende tuone kitchen. Hii kitchen ni ndogo kidogo. Mimi naiangalia naona ni ndogo kidogo. However, si ati ni ndogo vile. This is it. Hiyo ni 9 11.5 by
11.5 by 9.4,
9.4, and it has a pantry there. And then we have entry, hiyo porch ya nyuma, rear porch iko hapa. So our pantry is here. I can show you. Na avoid huko because the client ako hapa anasaidia mambo kuran. That's our small pantry there. And then on this side tuko na corridor hapa. Tunakuja hapa tunakuwa na patie tu hii tuone. Chunga hiyo mti bwana.
9.3,
9.3 by. Now that is the space that we have.
10.10, 10,
10 point 10.10. Alafu hapa tuko na washroom. Hii washroom tutafanya adjustments kidogo. Hii yenye iliwekwa haifai kufika huku na ni common washroom. So hiyo tutatengeneza tu. That is by hiyo inafaa ikuwe by 7.
5.2,
Hebu nipatie 7 nione mahali inafikia.
11, 11,
Inafaa ikuwe hivyo so that inapeana space hapa, space kidogo. And then we have another bedroom here.
9.2 by 10.3,
Yes, and then the last part, which is our master bedroom, is here also. Iko spacious vizuri. Ukiangalia.
14
14.
by 13,
Haya, tuangalie master. Tuangalie master en suite, the washroom, our washroom here. Inakuwa gani?
7.9
Na hiyo
by 8.
by 8. That is it. Hiyo ndio kazi inaendelea hapa. Ukiangalia vizuri, the team is here. Sasa tuko kwa mambo ya lintel. Tunaendelea kutengeneza lintel. I know people, kuna mtu mahali anatamani tumpatie quotation. That is something that we can always give. It's always there. The number of stones that we bought here, it's supposed to be 2800, but zilikuja less. For that reason, Tutakuwa tunatumia bricks when it comes to partitioning ya huko juu. Kishamaliza nini za ndani, tutatumia bricks. Sawa sawa. So if you want such a house, what do you need? Mchanga ilikuja tipa 4. You need 4 tippers. But with those 4 tippers, tuko tunabaki na hii. So our house is kinda small kidogo, si kama standard 3 bedroom zenye huwa tunajenga. And that is why ukiangalia mchanga ni kama tutabaki hapa na tipa moja yenye sasa tutaanzia tukianza safari yetu ya plastering. So unapata tukifika plastering, client atakuwa sorted. Sawa sawa. And then also nini unataka tipa moja, mambo ya kokoto ballast, you need one tipa, itakusaidia ama itakufanyia kazi vizuri mpaka upate nyumba yako iishe, imeisha. Those are and then foundation stones. Foundation ya hapa ilikula kidogo, as you have seen, we used I think a total of 1800 feet ya foundation stones kuijenga hivi. Iko on a slope kidogo. Maybe I should show people from outside ndio watu wapate kuelewa. You know, when you are doing this, sisi tunainua foundation. Sasa client huku maji ikitokea pande hii ikiteremka, haiwezi, huwezi pata maji na muaffect. Unaona hiyo ni foundation yetu hiyo. Sisi huwa tuna raise kidogo, so lazima ikukule kidogo, hata ukiwa wewe ni nani na sisi ndio tunakujengea, unaturuhusu tukutengenezea good foundation, a foundation yenye hata mvua ikuje inyesha aje haita affect nyumba yako. Remember, when you are doing your house using this machine cut stones, you ought to be keen when it comes to your foundation. Sawa sawa. Kama si hivyo, utaungana na watu wetu wa Hidden Roof kufanya repairs za oh, sijui ukuta iko na maji, ukuta iko na nini. We just need to understand that na tutafanya kazi yetu sambamba. Good people, up to there I say thank you. God bless you. God bless your families and in everything that you do. We can always do this project. Kijana hapa ameamua lazima abadilishe nyumbani, and we say asante sana. Ningemtaja jina kwa sababu nimemzoea, lakini haitakuwa advisable. Up to that I say thank you so much. God bless you. God bless your family.